Ujambo mtazamaji wa Bwigane TV popote pale ulipo, nakaribisha sana kwenye mazungumzo rasmi ya kuweza kutazama kile ambacho kinaendelea katika viwanja. Leo tupo hapa Makuburi jijini Dar es Salaam, ni kata ya Mabibo, ili kuweza kuhakikisha tunafika mpaka mtaani ambako wengi wanasema hakufikiki. Na leo tumekuja kutembelea moja kati ya vituo ambavyo sisi Bwigane TV tunafanya navyo makubaliano ya kuingia nao udhamini, ambao kesho siku ya Ijumaa kila kitu kitakuwa shwari. Kwa hiyo wewe mkazi wa Makuburi jisogeze hapa ambapo tutaweka udhamini wetu hapa kwenye kituo hiki kinaitwa Mabibo Foundation, Mabibo Football Foundation, ambacho kinalea watoto wengi ambao wanakuzwa hapa, na moja kati ya mazao ambayo tutazungumza nayo hapa ni pamoja na yule nyota aliyekuwa mfungaji bora kwenye ile michuano ya umri chini ya miaka 20 mwaka uliopita, Omari Malungu, ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Mtibwa Sugar, baadaye akaenda nchini Israeli. Tutakuja kujua na wengine wengi ambao wapo katika eneo hili. Kwa hii leo nipo hapa na CEO ama mtendaji mkuu wa Mabibo Foundation. Karibu sana.
Shukran, shukran, shukran.
Mtazamaji wa Bwigane TV pia angefurahi kukufahamu, japo mie naweza nikawa nakufahamu Sembuli, Walter Sembuli, ukoo wa mpira. Kwanza, kwa nini Sembuli huwa kila mtu lazima acheze mpira?
Kwa kifupi jina hilo alipewa mzee wangu na sio kama ni ukoo. Babangu anaitwa Sembuli kwa sababu alikuwa anacheza mpira, akapewa jina maarufu. Baada ya kukua jina akaona bora jina litumie moja kwa moja hadi leo watoto wake anaitwa Sembuli.
Alright. Bwigane TV inataka kuingia hapa kuweka udhamini wake kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa ajili ya kuhakikisha vijana wadogo ambao tunawaona leo wanapata walau msingi mzuri wa kuanzia kucheza mpira wa miguu. Ili wazo la kuanzisha hiki kituo ni nani aliyelitoa?
Yeah, before nilikuwa naona vijana mtaani wanakaa na nilikuwa nacheza mpira lakini nikapata injury. Watu nakaa mtaani na vijana na vipaji lakini akawa na support mtu wa kuwapush na kuwasaidia kufika malengo yao. Nilikutana na ndugu yangu anaitwa Teacher Messi, hapa leo hayupo. Tukakaa tukaona bora tutengeneze wazo la kuanzisha kituo kwa sababu vijana wanacheza mechi za kirafiki lakini kwa hawana mwongozo. Kwa hiyo nakumbuka mwaka mwisho na kuandaa ilikuwa mwaka 2018. Tukakaa tukakubaliana kuanzisha kituo ambacho kitaitwa Mabibo Football Foundation kwa ajili ya vijana wenye vipaji kuwapush na kuwasaidia mpaka kufika malengo yao. Nadhani baada ya kuanzisha kituo, tunda la kwanza ni la Omari Malungu ambaye ndio kwa mchezaji wetu wa kwanza kwenye kituo kutoka na kwenda kwenye timu ya Mtibwa ya under 20. Nadhani baada ya hapo ndio mafanikio yake yakaja na wengine wakafuata, tukawapeleka timu nyingi daraja la kwanza kama Fontaine wako wawili, mwingine kapteni wetu wa kwanza wa kituo anaitwa Amili Salim yuko zake Uturuki. Nadhani kwa kifupi ni hayo ambayo yalifanya tuanzishe kituo na tukafikia malengo yao mpaka sasa hivi ni mwaka wa 4 toka kituo kianzishwe.
Alright. Na kuelekea sasa kwenye malengo ambayo mmejiwekea sasa hivi, mnataka kufanya nini kama kituo?
Kwa malengo Tanzania tumekuwa ni uhaba wa vituo ambavyo vya kulea vijana wenye vipaji. Kwa malengo yetu makubwa kuwa na kituo ambacho kitakuwa kina ukubwa wake. Maybe tuchukue mfano kama Cambiasso vile, kwa sababu tayari wenzetu wanamdhamini, ndio maana wanafanya vitu vikubwa. Na mimi vipaji ni vile vile nchini, ila issue ni support ya udhamini, ndio maana inakuwa Cambiasso wanakuwa na nguvu kubwa na kufikia malengo yao. Naamini na sisi tunajitahidi ili tupiganie, ndio maana tukaona tuwatafute Bwigane TV watusupport kwa kidogo ambacho kitatusaidia kuongeza ukubwa wa kituo. Na lengo kubwa tunahitaji kuna kituo kikubwa ambacho kitatambulika nchini kwa kulea vipaji vikubwa ambavyo vitakuja kusaidia kwenye taifa letu la baadaye.
Alright. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kituo kina vijana wangapi na mmefanikiwa kwa kiwango kipi tofauti na hao wawili uliowataja?
Ya kituo before ilikuwa na under 17 peke yake, lakini baada ya kukua kituo watu wakanakuja, kwa tukapata idadi ya under 20 nyingine tu. Baadaye tena wakaja under 15 wengine. Kwa maximum mpaka sasa hivi kituo chetu kina idadi ya wachezaji 100. Na nikikutajia wachezaji ambao tayari ambao tumewatoa si wawili ambao nimekutajia, lakini kwa maximum kwa daraja letu ambao tumelitaja tuna wachezaji wawili ambao daraja la kwanza wanacheza Fountain Gate, tuna mchezaji mmoja yuko Uturuki, kuna mwingine ndio Omari Malungu, kuna mchezaji mwingine alikuwa Tukuyu, mwingine msimu uliopita alikuwa Pamba. Nadhani leo mazoezini hapa hajafika kutokana na matatizo ya kifamilia, lakini angekuwepo. Kuna idadi ya wachezaji 10 ambao tayari tushawatoa kwenye timu zingine ambazo watu wanacheza.
Alright. Kongole sana, lakini pia Udhamini wa Bwigane TV unaweza ukawa motivate kwa namna gani?
Kwa kifupi vituo kupata udhamini kama huu ni kitu kikubwa, na mimi nadhani kwa Tanzania ni wachache ambao wanaamini kusaidia kwenye vituo vidogo. Wao wanahitaji kusaidia kwenye vituo vikubwa kama labda Cambiasso, Azam, Mtibwa, lakini Bwigane TV imeona huku chini kupushi na kutusaidia. Kweli kuna uhaba vitu vingi, lakini toka mkataba wake ambao unataka kuenda kuingia kwa siku ya kesho itatusaidia kuwapa morali vijana, kwa sababu vijana wanaishi kwenye maisha magumu. Kumwambia kijana jezi yenyewe za mazoezi inakuwa ngumu, si wenyewe viongozi ndio tunapambana tupate vitu. Kwa sababu ukiangalia hatuna kinachoingiza kwenye kituo. Hawa wachezaji ambao wameenda kwenye timu wengi ni timu za vijana, unajua mpira wa Kitanzania hamna tunachokipata. Lakini nashukuru Mungu kumbeleni kama kina Mwalimu Marungu akija kuendelea kupiga hatua tutapata hiyo faida ambayo tunaipata kupitia kituo. Lakini Bwigane TV atatunyanyua na atatupigania na tutakuwa kubwa, naamini kwa hatua ambayo hufikia yeye kutupushi kama Mabibo Football Foundation. Kwanza ni brand kubwa kwa sisi, hata tukipita sehemu za watu tukionekana tuna udhamini wa Bwigane TV, naamini kila mtu atamani aje kufanya mazoezi kwenye kituo chetu.
Shukrani sana CEO, na hapana shaka kesho tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kufahamu vitu vingi zaidi.
Na nitaka niongelee kuhusu kesho. Kesho ni charity ambayo tuliplani siku nyingi na tulipanga toka mwaka jana, ila corona iliharibu. Naamini ndugu yetu ambaye ni mdau mmoja wapo Iddynado ni mmoja wa sisi wa kituo. Tulikaa kupanga hilo jambo, lakini baada ya kuona kuingia likashindikana. Baada ya kupata injury mwenzetu akawa kidogo yuko busy, kwa mambo akambana, mwaka huu akashindwa jinsi gani ya kufanya. Hiyo tukakaa na ndugu zangu kina Paulo Maona nadhani mnamfahamu, kina Emmanuel Kichiba nadhani mnamfahamu, Eric Mawala, kina Christopher Edward, kina Peter Mutabuzi nadhani mnamjua, amecheza sana Toto, ni watu wa Mabibo, ni kaka zetu. Wakaamua kuleta wazo, tukaita watu wachezaji ambao wamecheza, kina Shabani Kado ni wasisi wa kituo chetu, Abdalla Mfuko mtu wa Mabibo ni mwasisi wa kituo chetu. Wakakaa, kwa nini wenzetu wanafanya Morogoro, kina Kishimanu wanaenda, kina Jobu, kwa nini tusifanye Mabibo? Kwa hiyo tukaweka wazo hilo waje kutembelea kituo. Nadhani itawapa challenge vijana kuona watu ambao wanaona kwenye TV wanawafikiria na wanawaza kuja kufikia kama wao walivyofikia kuja kuona live. Na mimi Mwenyezi Mungu akijalia kesho tutaona, itatusaidia kuwapa motivation watoto ili wapige hatua zaidi.
Shukrani sana CEO, nafikiri wakati mwingine hiyo siku ya kesho pengine tutakuja kuangalia vitu vingi sana na hawa vijana watakuwa kwenye mwendelezo mzuri. Kwa sasa ngoja tupate nafasi pia kuzungumza na Omar Marungu ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni mazao yenu hapa, lakini pia kama kutakuwa na mengine bila shaka tutajuzana.
Shukrani, shukrani.
Babu kwema.
Kwema kwema, vipi?
Kutoka ulivyokuwa mpaka sasa hivi hujabadilika sana, ila angalau sasa hivi fiziki ipo ipo.
Yeah.
Nini wamekubadilisha nchini Israeli?
Kikubwa kuzingatia chakula, mazoezi, muda, kulala, ya hivyo unabadilika.
Ulikuwa mfungaji bora ukiwa na Mtibwa Sugar, lakini wewe ni zao la hapa Mabibo Foundation ambapo leo tumekuja kutembelea hapa na tunataka kuweka udhamini hapa kupitia Bwigane TV.
Ndio.
Ni kitu ambacho kwako nahisi kitawa motivate kiasi gani vijana wadogo ambao uliwaacha hapa?
Kwanza kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mmoja wapo katika taasisi ya MFF, katika watu walioanzisha mwenyewe nilikuwepo na ndo mchezaji wao ambao nimetokea nimepata bahati ya kutoka na kwenda kushiriki katika mashindano yetu ya Under 20 ya Uhai Cup na nikabahatika kuwa mfungaji bora, nikapata nafasi ya kwenda nje. Kikubwa ni kuhamasisha vijana wenzangu ambao tupo katika taasisi ni kutokukata tamaa, kuendelea na kila mtu ana bahati na kila mtu ana talent na kila mtu anataka kutoka kuonekana hivyo.
Utofauti wa kile ulichokuwa unafundishwa Mtibwa na ulivyoenda Israeli, kuna utofauti kiwango gani?
Utofauti upo, tumetofautiana kwa sababu unajua kule kwa wenzetu kidogo wameendelea tofauti na sisi, utofauti upo. Na pia Tanzania pia kuna utofauti, tumetofautiana.
Wakati umefika kule wachezaji wengi huwa wanasema lugha ni shida sana. Wewe kipi kilikupa ugumu kule?
Kama ukiwa mchezaji mgeni uko ukienda kwenye nchi za wenzetu lazima lugha kwako iwe ngumu kidogo kwa sababu utakutana na lugha ambayo wenzako hawajui, yani unaongea kitu gani unajua. Kwa hiyo nilikutana na changamoto kama lugha, chakula.
Kule mnakula nini?
Kule mikate, si unajua mikate tambi wewe.
Mnakula mikate kama Wayahudi hivi.
Tambi.
Kama Wayahudi wa kwenye Biblia.
Yeah.
Bwana Omari Marungu, wakati unakuwa mfungaji bora na baada ya pale safari ya kwenda mpaka Israeli, yani hapa katikati ilikuwaje kwaje? Nani aliyekufanyia hiyo mipango mpaka kafika?
Na kwanza wakati na kwenye mashindano yetu yale Tulianzia kabla tujafika Chamazi, tulianza kwenye Umwandawe tukaja kufika kwenye robo finali. Kikubwa ni nilijiwekea imani kwa sababu mimi ni striker. Striker na ili uwe striker lazima uwe mpambanaji, uwe mfungaji. Ili uitwe striker lazima uwe mfungaji. Kwa hiyo niliibuka kwa mfungaji bora, kuna wakala akatokea akaniona, akanipenda jinsi ninavyocheza. Kwa hiyo akajiconnect na mimi, akaongea na viongozi wangu. Kwa hiyo tukawa tumeungana, ndo akanifanyia mpango nikaenda nje.
Safari yako mpaka sasa hivi kisoka, bado unafikiria kurudi nchini Israeli ama sasa hivi kwa nini upo hapa yani?
Kwa sasa hivi bado nina safari ndefu bado, na mipango yangu sasa hivi sio kurudi tena Israeli, na sasa hivi nataka niende nchi nyingine. Kwa hiyo Israeli kule siwezi kurudi, na sasa hivi naenda nchi nyingine. Yeah.
Umeshapata hiyo nchi?
Ipo ndo tupo kwenye process. Ndio maana nipo najiandaa, nipo na timu yangu hapa nafanya mazoezi, najiandaa na kujiweka fiti kwa sababu muda wote naweza nikaondoka.
Kwa hiyo hatutarajii kuona msimu ujao tena hapa nchini.
Yote yanawezekana, unaweza ukaniona nikacheza au usinione, yote yanawezekana.
Alright.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye ukimtazama hapa nchini unaona kabisa hapa lazima niwe kama yeye?
Hapa nchini Simon Msuva mchezaji wangu.
Msuva. Lakini juzi kati hapa alikuwa na kesi huko.
Ishamalizika kesi yake.
Naona atakupata bilioni 1 nyepesi.
Mapema, sisi wachezaji tunatafuta hela.
Bwana, shukrani sana.
Sawa sawa, shukrani.
Kila la heri.
Asante sana.
Asilimia kubwa, kwa sababu unafanya mazoezi na masinia na watu ambao wamekuzidi umri na nyota mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu baadhi unavijifunza ili kukuongezea kama kijana.
Unacheza beki ya kati bila shaka, kwa nilivyokuona hapa. Kuwepo hapa Mabibo Foundation na kupata nafasi ya kwenda mpaka kucheza Simba, kwa vijana ambao unakutana nao hapa, wewe unazungumza nini?
Kikubwa mpira ni ule ule, cha msingi ni kujitolea, kupambana, kusikiliza maelekezo ya mwalimu na kila kitu kinawezekana. Mpira ni ule ule tu, yeah, na Mungu pia bila kumsahau.
Pale Simba kuna kiongozi aliyewahi kufuata afa akakwambia neno?
Kukwambia
Akakwambia jambo lolote?
wapo kama Matola.
Anakwambia?
Ni kijana mzuri, kama nikiendelea kutilia mpira maanani na kufuata kweli kwenye misingi yake nitafika mbali.
Sawa. Ukirudi hapa Mabibo, vijana wenzio, watoto wenzio ambao mpo nao hapa, huwa unawaambia nini ambao bado hawajapata nafasi ya kucheza kama huko uliko sasa hivi?
Cha msingi ni kupambana tu kama nilivyoongea mwanzo, kujitolea, kufuata misingi yote katika mpira na kufuata maelekezo ya mwalimu anapokupa nafasi, kila kitu kinawezekana.
Bwigane TV kupitia YouTube channel yetu tunataka tuwasaidie pia vijana wenzetu hapa kwa kuweka udhamini. Pengine hii unadhani itawasaidia vijana kwa kiwango gani hasa sasa hivi kuweka udhamini wa vifaa na vitu vingine?
Itasaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia maisha ya vijana sisi wa chini tunapambana kwa asilimia kubwa sana, unakuta hatuna uwezo wa kujinunulia vifaa na pia mahitaji mengine ili kuwa kama mchezaji na kufuata michezo kama kawaida. Kwa hiyo endapo mtajitolea kuwasaidia vijana, itasaidia vijana wengi na nadhani wataendelea kupambana, mtawapa moyo kupambana kwenye mpira na kutimiza ndoto zao.
Shukrani sana Emmanuel, tukutakie kila la heri.
Asante.
Okay, shukrani. Nestori Anwar Nestori.
Anuari Nestori Almas aka Zone.
Okay. Let's go. Alright, lakini pia mtazamaji wa Bwigane TV tumepata nafasi ya kukutana na moja kati ya waanzilishi wa kituo hiki, Anwari Nestori almaarufu kama Nzonzi. Kwa nini Nzonzi?
Kutokana na staili tunafanana za kucheza hizi, ndio maana nimeitwa Zone.
Na wewe midfielder.
Nacheza katikati namba 6, namba 8, namba 10.
Kwa hiyo na wewe ni unakimbia kivivuvivu lakini mali ipo mguuni.
Hapana, hapana, ni maumbo tu yanafanana kwa sababu ya urefu basi, lakini so,
Alright. Kando ya Zonzi, kuna mchezaji gani ambaye ukimtazama anavyocheza unaona huyu ni mimi kabisa?
kwa ndani au kwa nje?
Kokote.
Kokote Faisal.
Faisal. Taratibu taratibu. Bwana sawa. Mmekuwa mkicheza hapa na sisi Bwigane TV tunataka tuweke nguvu hapa kupitia udhamini. Nadhani ni kitu ambacho kitawaboost namna gani?
Itatusaidia kwa sababu tunawaba vifaa hapa vingi kama koni kama nini, kwa hiyo tutashukuru sana kwamba tukisaidiwa itatupush zaidi na wachezaji kukua zaidi.
Alright, sawa. Wazo la kuanzisha kituo tumeambiwa wewe ni miongoni mwa waanzilishi. Kwa nini mliamua kuanzisha kituo?
Kwa sababu kituo chenyewe kwa jina lake kwa Mabibo Football Foundation, ukaona Mabibo wote kwa hamna taasisi. Kwa hiyo ikapatikana wazo vijana Mabibo wote ndio kusanyika, wengine wanatoka mbalimbali kidogo, ndio ikawa lengo. Sasa hivi kidogo Mungu amesaidia taasisi imekuwa kubwa.
Alright. Na wewe kama mchezaji binafsi, juhudi zako ni zipi na yaani malengo yako ni yapi ili kuweza kuhakikisha unasogea?
Kwa kila mchezaji lazima ana malengo, malengo yangu ni makubwa, wale wanapambana, naamini muda wangu ukifika na mimi nitaweza kuonekana.
Ulishawahi kuenda kufanya majaribio?
Nishawahi kujaribu sehemu mbalimbali kama Simba, nishawahi kwenda kujaribu Azam, KMC.
Wapi na wapi? Na mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo unazungumza nayo?
Zipo sema ndo uongozi ndo anajua zaidi, lakini nimeambiwa msimu huu lazima nipate timu nikacheze.
Alright. Mzazi alishawahi kukataza kucheza mpira?
Hiyo ni kawaida kwa sisi ya maskini, mzazi anakopoamini kupitia mpira kwa sababu anaamini muda unazidi kwenda, inabidi anataka kufanya kazi uingize hela. Ni kawaida.
Alright. Alright. Sawa, wana Mabibo ambao wanakutazama sasa hivi muda huu, unaweza kuwaambia nini kwa siku ya kesho ambayo tutakuwa na tukio kubwa?
Mimi ninachowaomba wakazi wa Mabibo waje kwa wingi, waje kushangilia, waje kutupa support kwa sababu ni vijana sisi ambao tuna ndoto kubwa sana kufika mbali. Kwa hiyo naomba ushirikiano wao, naomba wajae sana, waje kutushangilia. Naamini tunakuwa na tutajifunza vitu vingi sana kupitia hata mablaza ambao wanaokuja hao. Mungu atasaidia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Okay. Bwana, Sembuli tumalize.
Malizia kiongozi mwenzangu, anajitambulisha jina.